Tupo Tanga, tupo Tanga. Leo ni uzinduzi wa duka la Fredi Vunja Bei, na of course anauza vitu vingi, anauza jezi za Simba, na kama unavyojua Jumamosi kesho kutwa ni mchezo wa Simba na Yanga, na tuko na shabiki wa Simba kindakindaki, anatuambia kwanza Vunja Bei wananufaika vipi na ile duka ambalo limezinduliwa, lakini pia kuhusiana na Simba amenunua jezi baba, inakuwaje?
Yeah, fresh mwanangu.
Kama kawa?
Kama dawa.
Baba, yeah. Baba, umeona kitu ambacho kinafanyika?
Eh bwana, nimeona mwanangu. The first one in Tanga. Yeah, kwa sababu Vunja Bei ni wa kwanza mkoani hapa. Halafu isitoshe huu umati unaouona hapa wote wanakuja kushangaa Vunja Bei ni nani. Lakini sisi kama wana Simba tunajua Vunja Bei ni mdau mkubwa sana kwenye Simba na watu wengi wanajua. Japo wengi hawaamini, lakini wanaona kinachotokea. Katika jezi zetu ziko sehemu ya Vunja Bei ipo. Kwa hiyo lazima nitambue uwepo wa Vunja Bei kwa Tanga.
Kwa haraka haraka Vunja Bei anatambulika mpaka CAF Afrika.
Wanamjua nje ya Tanzania pia wanamjua bwana, sio hapo unajua. Kwa sababu wapo watu wa chini wanatamani nao kusafiri vile na ndege kwenda huku kwenda kule kama Vunja Bei.
Vunja Bei.
Eh.
Sawa.
Yeah.
Alidi, kwani wewe mara kwanza kabisa ulikuwa hapa hapa unafanya mishemishe zako hapa hapa au baada ya Vunja Bei kufungua duka lake kabidi usogeze biashara zako hapa?
Weka mic.
Eh bwana, mimi sikuwa hapa. Lakini sikuwa hapa, lakini mimi niko stendi ya zamani Tanga mjini.
Au kwa hapa?
Lakini baada ya kumuona Vunja Bei kwa mara ya kwanza nilikuja nikapiga picha. Hata ukiingia kwenye mtandao ukiandika jina hili hapa la kwangu hapa, utaona kuna picha za Vunja Bei zimeziposti huko. Na watu wengi wameshare. Kina Gigi Mane wale wamepost hizo picha. Wameshare hizo picha. Ukiingia kwenye Facebook yangu utaniona. Alafu pia mimi sikuwa hapa, lakini baada ya kuona bwana yuko hapa, ilibidi leo nisogee hapa na mimi nivunje bei.
Sawa. Lakini hapa anauza jezi za Simba tunafahamu. Unataka kuniambia na maana hapa mashabiki wa Yanga hawapo?
Wapo wengi kwa mkoani hapa, wapo.
Hapa dukani.
Wapo pia wa Yanga.
Wamekuja? Wewe unasemaje?
Wamo.
Unasemaje kuhusu?
Kwa mfano jezi ya Simba, hata washabiki wa Yanga wanajua kwamba bwana Vunja Bei ni mkuu wa Simba na ni mwekezaji mkubwa sana hapa na anafahamika. Sasa hata kama wapo wataficha ule uyanga kwa sababu wako pale, hawawezi kuonyesha.
Sawa. Juma weekendi ni dabi ya Dar es Salaam kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club. Sasa wewe ni shabiki wa Simba, tusiongee kiushabiki. Hatutaki ushabiki. Twende kwenye fakti. Karata yake unaitupa wapi na kwa nini?
Asante. Cha kwanza nikimzungumzia Simba kwa sababu mimi niko kwenye Simba. Simba ni timu moja Afrika Mashariki na Kati ndio iliyobaki katika hizi game za Afrika, magame ya nje nje haya. CAF Champion wanaitambua Simba. Simba imeenda robo finali zaidi ya mara 4. Na watu wengi hata wa Yanga wanaona. Lakini kwenda mara 4 robo sio kwamba ndio kufika finali. Ni kujifundisha kwamba sasa huku nyuma tunakotoka tumetoka wapi na huku tunakokwenda tunakwenda wapi. Lakini kwa Jumamosi Simba na Yanga, Simba lazima mfunge Yanga.
Ngapi?
Ni 2-1 game litaisha.
2-1. Sawa. Tumetolewa kafu mzee wangu. Tulistahili kutoka?
Hatukustahili kutoka. Unajua cha kwanza Simba msimu huu haukuwa na kikosi kizuri, ni simu yangu, lakini haikuwa vizuri, lakini imeperform ikafika mpaka robo. Kutolewa kule ni kutokana na figisu ambazo wameshaona kwamba hata tukiwapitisha hao hatutaweza kuendelea mbele kupata zaidi, lakini tuko na uwezekano wa kufika kabisa pale tunapopatakiwa kufika.
Dada.
Hamna mpangilio mzuri.
Kwa kuja hapa Vunja Bei ni kitu kizuri kwa sababu asilimia kubwa inayokuja hapa kutokana na punguzo. Yaani tofauti tukienda madukani utaambiwa t-shirt shilingi 18,000, hapa unakuja unajipatia kwa shilingi 5,000. Ila shida ni kitu hichi kimoja, foleni kubwa. Yaani ni shida.
Sawa. Wewe unashabikia timu gani? Unashabikia timu gani?
Simba.
Oh, okay. Kwa hiyo nataka kuniambia tunaondoka na jezi ya Simba leo kwa ajili ya mechi ya weekend.
Uhakika, uhakika, uhakika.
Uhakika kama
Hebu tuambie matokeo yako unatabiri nini kwa Simba na tuanzie kwako.
Tunawachinja, yani Yanga wajiandae.
Ngapi?
Yaani tutapiga hizi tatu tatu tu zawatosha.
Anafunga nani na nani?
Hapa Pape Ousmane Sakho, Chama baba, na wengineo.
Yeah, man. Kagere mimi nampa moja.
Haya, njoo ngoja malize na huyu.
Na wa mwisho ambao katika goli la tatu atafunga Kagere.
Wewe unatabiri matokeo ngapi ngapi?
Mimi nataka wapigwe kimoko tu, sitaki mengi.
Okay, mimi naomba niulize swali moja. Hivi hapa kweli kwa huu umati hakuna mashabiki wa Yanga kweli?
Wako huyo hapa mshabiki wa Yanga.
Tupo.
Dada, njoo hapa kwanza shabiki wa Yanga.
Nimemuona muda mrefu.
Njoo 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 kwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Aschu Dol. Aschu.
Ashwe, wewe Yanga unamshabikia mchezaji gani?
Fiston Mayele.
Mayele atafunga ngapi weekend?
Moja tu inatosha.
Hebu waambie hao ndugu zako.
Kimoja tu kinawatosha.
Waambie hao.
Una lolote. Tunawakoroga, tunawakoroga.
Okay.
Tunawapiga.
Ngapi unawapiga?
Na kimoja.
Moja. Wewe hapa kwa Vunja Bei kuna jezi za Simba tu. Wewe unajisikiaje hauna jezi ya Yanga?
Ah, mimi haijalishi hiyo. Jezi nishachukua da.
Hapa mambo.
Poa.
Anaonekana nani shabiki wa Yanga?
Mzima.
Huyu shabiki wa Yanga wa Simba kama namuona ana usimba fulani, uongo kweli?
Mi sina ushabiki wowote.
Kweli? Unashabikia Coastal Union?
Hapana, sina timu.
Ehe. Ufuatilii mpira kabisa.
Naangalia Simba, Simba.
Unaangalia timu gani ambayo inakuvutia vutia? Eh? Kwa nini?
Naipenda tu.
Unaipenda Simba? Okay, sawa, tuambie. Leo uko kwa Fred Vunja Bei. Tayari ushaingia?
Bado.
Kwa nini?
Ndo nafika.
Oh, wewe wenzio wamekuja saa 10 hapa.
Eh. Mi ndo nafika sasa hivi.
Eh? Nini?
Mwenzako ametuambia pale kwamba amevunja kibati, sio tena kibubu. Sijui kwako maandalizi ya kwenda kuchukua nguo kwa Vunja Bei pale zikoje?
Nimejiandaa.
Ehe.
Yaani nilikuwa nawasubiria wao, sijanunua nguo, nawasubiria wao Vunja Bei. Hatimaye leo siku imefika.
Mara ya kwanza kabisa baada ya kupata taarifa kwamba Vunja Bei anakuja kufungua duka Tanga, ile muhimu, ile hamhamu ilikuwaje?
Ah, nilijisikia vizuri.
Kimuhemuhe kinaitwa.
Nilikuwa kwanza sijui.
Eh.
Nilipita juzi maeneo haya nikaona Vunja Bei kaja Tanga.
Eh.
Kwa kweli nilifurahi.
Eh.
Umeshaonana naye tangu afike?
Hapana.
Unatamani kwenda ndani umuone mwenyewe?
Kwanza natamani kufanya kazi naye.
We, kazi gani unatamani?
Natamani kuwa keshia wake au niwe muuzaji.
We. Eh. Ni kwa nini labda unatamani kufanya naye kazi?
Napenda tu.
Unapenda eh? Sawa. Hii taarifa nahisi zinafika eh? Sasa hivi.
Zinafika.
Yaani zimfikie, napenda kufanya kazi naye.
Zifike. Alafu tunaambia dada nani sasa?
Mimi naitwa Neema.
Neema. Ah, Neema baba.
E bana, mimi mwenyewe nina kijiji.
Eh.
Yeye mwenyewe na?
Ana kijiji.
Mimi mwenyewe nina kijiji.
Eh.
Kwa hiyo unaenda kuchukua nguo za watoto wako, nguo za kwako, za mkeo.
Yaani nafanya full package.
Oho.
Kuanzia mama, baba, mtoto na kila kitu kinapatikana.
Eh. Eh. Ah, kwani umalize leo bwana, tutarudi siku nyingine?
Nafikia kuna ofa maalum ya siku maalum ya uzinduzi wa Vunja Bei, na tuna soko letu la Tangamano, lakini sidhani kama litafikia soko lililoletwa.
Eh. Eh. Ah, okay. Eh. Okay. Bonge la soko.
Tupo kwenye bonge la soko la kitaifa.
Asante. Ehe. Hapa tuko kwenye uwanja wa Mkwakwani.
Ndivyo
Pembeni ya Mkwakwani. Mambo ya mipira inachezwa sana hapa.
Mkwakwani sana.
Tuambie wewe unashabikia timu gani?
Bana, yaani ukiachia Maniu ndani niko mnyama.
Eh. Eh. Ah, kwa nini Tanga watu wengi ni Simba?
Wajua Tanga tunapenda sana Simba kwa sababu za kimsingi. Wajua sisi Simba ni watu wa pwani, na watu wa pwani na rangi watu wa pwani na rangi nyekundu nyeupe ndio sehemu yetu yani.
Eh. Ngoja mic. Ndio vitu vyetu. Ehe. Hata kama ni manjano njano.
Ndio maana unaona timu iliyokuwa juu Tanga ni Coast, nyekundu na nyeupe.
Ehe. Ehe.
Tukirudi kitaifa tunakuja mnyama mwenyewe.
Eh. Mnyama. Ehe. Sasa swali langu linakuja.
Hivyo ndio.
Bwana we. Juma hii weekend hii tunakutana na Mayele. Mnakutana na Mayele. Unamjua yule anaongoza kwa ufungaji wa magoli?
Yule anaongoza akicheza na Dodoma Jiji.
Hebu rudia.
Mayele ni wa Dodoma Jiji, wa Mbeya Kwanza, lakini kwa international atakaa.
Ehe. Ehe. Eh.
Kwani si alitolewa na Inonga?
Ah, lakini lakini game ya kwanza kabisa ya ngao ya hisani aliwafunga Simba ujue.
Naam.
Goli la kwanza ile.
Tulifungwa na ye Mayele, lakini sio kwamba hakubaliki kwamba mchezaji mbaya, lakini kwa zile level ya Simba, Simba inacheza kitimu.
Eh, na nani? Eh. Eh.
Hata ukiangalia kwenye reference ya magoli, Simba ina wachezaji tofauti tofauti wanaofunga, lakini ukija kwenye timu moja mfungaji anaelekea kama ni mmoja.
Eh. Ah, okay. Ah, okay.
Na ndio maana hata katika walivyoletewa kale katimu ka miaka 18 ka Somalia, wao umeona walivyo struggle.
Eh.
Ina maana kwenye timu za kimataifa, kwenye nje ya kimataifa bado wana mengi ya kujifunza.
Eh. Bado sana eh? Sawa, mimi nashukuru sana na nakuambia kila la kheri, ingia ndani ukafanye biashara.
E bana, moja moja.
Unyama unyama.
Usiwaze.
Oya, huwa.